Afisa mdhamini Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Pemba Sihaba Haji Vuai akikabidhi fedha hizo kwa niaba ya waziri wa wizara hiyo, amewataka vijana kwa walinzi wa maliasili hiyo ambayo imesaidia kupatikana ajira kwa vijana.
Niwaombe sana tuendelee kulinda rasilimali hii ya mchanga. Imewajengea ajira nyinyi na wengine watakuja, lakini wewe imekujengea ajira ya kuchota ukaweka kwenye gari au kusafisha lile eneo, na yule anayechota kuingiza kwenye gari mwingine, na huko anayeenda kupiga matofali yuko mwingine, anayejenga kijiko mwingine. Kwa hiyo mchanga unatengeneza ajira nyingi. Kwa hiyo tunatakiwa kwa pamoja tuilinde, na madereva hawa tuwanasihi sana, hawapo, lakini kwa niwaambie kwamba wasifanye ujanja wa kuiba mchanga au kuchimba mchanga katika maeneo yasiyoruhusiwa.
Naye Sheha wa Shehia ya Shumba Viamboni Time Saidi Omari ameishukuru serikali kwa kufanikisha malipo kwa vijana hao.
Tunatoa shukurani zetu kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kukaa na kulifikiria hili la wananchi ambao walikuwa na malalamiko yao muda mrefu, lakini leo hii yajayo wanafurahisha na wao wamefurahi kwa kulipata hili.
Zungumza baada ya kukabidhiwa fedha hizo, Mohamed Salim Abdalla pamoja na Salim Hamisi Hamadi, mbali na kuahidi kudhibiti vitendo vya wizi wa mchanga, pia wameshukuru serikali kwa kufanikisha kupatikana kwa fedha hizo.
Budi nawashukuru kwa jitihada zao ambazo kuwa hatukitarajia kama tutaweza kufanikiwa, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia tumefanikiwa.
Lakini pia shukrani zetu tunazipeleka kwa Mheshimiwa Waziri kuja hapa tukamweleza kilio chetu na akaweka ahadi, na tunashukuru ahadi ile leo imetekelezwa.
Masanja Mabula.